Anavyosimulia Amunya Otieno ni kwamba hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Shinyalu, wadi ya Lumakanda, eneo bunge la Lugari, kufuatia kisa cha kuhuzunisha na vilevile cha kushangaza ambapo mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 anadaiwa kujitoa uhai kwa kujichinja.
Kulingana na Patrick Matoni, alipigiwa simu na mmoja wa wakazi aliyemwarifu kuwa mwanawe Edwin Shikami anayeishi peke yake alikuwa amejitoa uhai, na alipofika bomani mwake alipata maiti yake ikiwa nje ya nyumba na majeraha ya kisu shingoni, huku kisu na wembe anavyodaiwa kutumia kujitoa uhai vikiwa karibu na maiti hiyo.
Nimeitwa niko kwa kazini, kijana wako amekufa ako kwa nje ya nyumba hapa hivi. Mwendo saa 6 na dakika 22 nikaitwa. Kweli nilishuhudia kijana yangu alikuwa pale, damu ilikuwa na damu pale, manguo yako hapa hapa hivi. Nilikuwa na makisu pale na wembe. Kweli niona amekufa. Sasa yu kwani nilimuua, nasema niona kisu pale na wembe.
Nilikuja kama jirani wa karibu, nikapata huyu kijana amelala hapa tayari, ikaonekana kama amejichinja ndani ya shingo, damu imemwagika, amelala kifutifuti chini. Kwa hivyo tulikuwa na huzuni, tukahuzunika sana.
Mama wa hii boma mmoja amenipigia simu kwamba kuna kijana yenyu amejinyonga hapo, amejikata kwa shingo. So nilichukua hatua ya haraka kukimbia police station. So deputy OCS alikuja mbio na gari, tumeandamana na yeye na CID wengine hapo, tumekuja tumechukua mwili, tumehakikisha huyo kijana jinsi anakuanga anakuwa mgonjwa mgonjwa, sio hatujadauti mtu yoyote.
Wakazi akiwemo mzee wa mtaa wa kijiji hicho cha Shinyalu Charles Yashona wameelezea kusikitishwa kwao na kisa hicho ambacho kimewaacha vinywa wazi.
Tumehuzunika kwa Shinyalu area sana, kuamka mzuri, watu waende shughuli yao. Hata mimi mtu wa serikali nikienda shughuli yangu, nikiwa huko nikasikia mambo imetokea nyuma mbaya, alipatikana tu akikufa na vifaa vyenye vimeua yeye viko hapo, wembe na kisu, na hakuna mtu aliua yeye, ni yeye mwenyewe vile.